Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo lakini na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana, hapa ndipo tutapoweza kuongelea vizuri zaidi kuhusiana na masuala haya yanayomhusu mtu mweusi. Kumbuka Biblia inaongea hivi katika Mithali kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukijiona sisi watu weusi kuwa ni inferior ndivyo tutakavyokuwa, wakati uhalisia sisi ni superior. Kwa hiyo iko namna hiyo, lakini sio mada yangu kwa siku ya leo, hiyo tutakuja kuileta wakati mwingine. Lakini kwa siku ya leo nataka nianze kuongelea sana kuhusiana na hii mada nayoileta kwako kwamba taswira ya Magufuli ndani ya Adolf Hitler. Taswira ya Magufuli ndani ya Adolf Hitler. Kama wote tujuavyo, tunajua kuwa Adolf Hitler alikuwa ni dikteta. Na kama Adolf Hitler alikuwa ni dikteta, kwa ndio taswira anayotaka kukuletea hapa, taswira ya Magufuli ndani ya Adolf Hitler. Lakini kwa bahati mbaya tu kuna mithali moja ya watu wa Zimbabwe inasema hivi: ni mpaka simba atakapojifunza kuandika historia yake, vinginevyo historia nzima au ile hadithi nzima itakuwa inamtukuza mwindaji. Mwindaji anaweza akakwambia kwamba tulipokutana na simba alikuwa ni mtu mbaya sana, kwa hiyo yule simba tukabidi tufanye namna ya kumuua, na baada ya kumuua ndipo hapo. Lakini ni mpaka simba atakapojifunza namna gani ya kuandika historia yake ndipo uweze kujua ukweli, kwa sababu uchukue ya huku uje uchukue na ya huku uje uzichanganye pamoja, kuzikompea pamoja. Okay, tunajua Adolf Hitler alikuwa dikteta eti baada ya kuua Wayahudi milioni 6. Which is vyombo vyote vya kimagharibi, vyombo vyote vya habari ni vyombo vilivyoshikwa na hawa wanaojiita ni Wayahudi, hawa walioko sasa hivi pale Mashariki ya Kati, ambapo kimsingi Wayahudi wa zamani hawakuwa wazungu. No, Wayahudi wa zamani walikuwa ni watu weusi. Ndio maana unaona rais wa Misri Gamal Abdel Nasser aliwahi kuongea akasema kwamba ninyi Wayahudi mlitoka hapa mkiwa watu weusi, mmerudi mkiwa watu weupe, nitawaonyesha na kuwakomesha. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni Khazarians ambao ni Wayahudi, amini wazungu waliochukua historia za Waebrania, historia za Wayahudi wakazisoma, wakavutiwa nazo, wakaamua kuyaishi hayo maisha wao kama Wayahudi wa sasa. Kwa hiyo sasa, unfortunately ni kwamba histori tunayosoma au story ambayo tunaisikia imeandikwa na hawa wanaojiita ni Wayahudi, lakini kwa bahati mbaya hatujawahi kupata vitabu vilivyoandikwa na mtaalamu Adolf Hitler atuelezee ni nini kilichotokea, ili tuweze kukompea story hii tunayoambiwa kwamba Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 6 na hii ya kwake yeye aliyoiandika yeye, je, iko namna gani? Hiyo ndiyo bahati mbaya. Na kwa bahati mbaya Magufuli alipokuwepo, vyombo vya habari vya nje, vyombo vya habari vya kimataifa ndivyo vilivyokuwa vinamchafua mheshimiwa mfalme wetu Magufuli kuwa huyu alikuwa ni dikteta. Kwa mtu ambaye alikuwa hajui upande wa pili wa Magufuli alikuwa anafanya kazi namna gani, automatic utampeleka kwenye taswira ambayo ni taswira ya nani? Ya Adolf Hitler, ambaye kwa bahati mbaya na yeye hatujui kwa sababu hatujasoma vitabu vyake, atuelezee na yeye ilikuwaje kuwaje. Kwa tumeangalia upande mmoja wa story. Na hili ni jambo la muhimu sana. Tumeangalia upande mmoja wa story. Ndio maana leo hii unaona Afrika kama Afrika hatuwezi kusonga mbele kwa sababu tuna upande mmoja wa story. Swali ni kuulize moja. Leo umesikia kwamba Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Ni kwa sababu aliwaua, watu waliowaua walikuwa ni wazungu. Na maisha ya mzungu mmoja yana thamani ya maisha ya watu weusi 5,000 au mpaka 10,000. Lakini watu weusi wakiuawa hakuna mtu yeyote anayejali kuhusiana na hilo. Ila wazungu wakiuawa, hilo utakuwa ni msiba wa dunia. Well, nikukumbushe kitu kimoja ili uweze kunielewa wakati naendelea hapa. Nikukumbushe kitu kimoja, Boko Haram waliua watu wangapi pale Nigeria? Waliua watu zaidi ya 10,000. Nani aliongea? Hakuna mtu aliyekuwa ameongea. Lakini kumbuka tukio la ugaidi, shambulio la ugaidi lilikuja, lilitokea Ufaransa, wakafa wazungu 38, ukawa ni msiba wa kimataifa.
Na cha ajabu kabisa, mpaka watu weusi wenzetu wanachukua zile picha wanaposti, wanadai huu ni msiba wa kimataifa. Kwa nini ni msiba wa kimataifa wakati Nigeria wamekufa watu zaidi ya 10,000? Mbona haukuposti hizo picha ukasema huu ni msiba wa kimataifa? Lakini wazungu 38 tu kufa umekuwa ni msiba wa kimataifa. Kwa hiyo tusipojivali watu weusi, tusipoivali historia yetu wenyewe, tusipoamka na kuanza kuandika ushujaa wa watu wetu wenyewe, watu waliopigania Afrika yetu, hakuna mtu atakuja kuiandika. Unfortunately, mzungu akiiandika atakuwa anajitukuza yeye, na hiyo historia itakuwa inamtukuza yeye, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Adolf Hitler. Nataka unielewe kitu kimoja hapa. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kufanyika au kupigwa, nafikiri wataalamu wa historia wanakuwa wanaijua hii. Baada ya vita ya kwanza ya dunia iliyoanza mwaka 1914 na kuisha mwaka 1918 kuisha. Kumbuka Adolf Hitler hakuwa ni Mjerumani kwa asili. Alikuwa ni Austria Hungary, lakini ni nchi zilizokuwa zinaingiliana hizi. Na Adolf Hitler walikuwa ni wale vijana wanaokaa mbele ya vita kwenda kurusha yale mabomu, na wanavaa miwani fulani hivi kwa ajili ya ule moshi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Adolf Hitler alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na uzalendo ndani yake. Nataka unielewe vizuri hapa. Alikuwa ni mtu mwenye uzalendo ndani yake, na alikuwa anajaribu kupenya penya hata pale ambapo mabomu yamerushwa, akajikuta amepata tatizo la macho. Adolf Hitler akaenda akalazwa hospitalini. Na alivyolazwa hospitalini, baada ya miaka miwili amelala kitandani, anakuja pale, anakuja kuambiwa tumeshindwa vita. Kumbuka ile vita ya kwanza ya dunia, kuna majeshi pande mbili zilikuwa zinapigana. Pande ya kwanza ilikuwa Austria Hungary, Ujerumani na Italy, lakini upande wa pili kulikuwa na Uingereza, kulikuwa na Mfaransa na kulikuwa na Mrusi. Ndio upande wa pili. Kwa hiyo Adolf Hitler alipokuja akasema kwamba no, hivi vita hatukushindwa, ila tulikuwa tumesalitiwa. We were not defeated, we were betrayed by Jews. Akasema tulikuwa tumesalitiwa na Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa hawajihusishi na kitu chochote, ambao ndo Wayahudi ambao wanasema Hitler aliua Wayahudi au milioni 6. Kuna point nataka kuiongea hapa, kwa unifuatilie vizuri zaidi. Hitler alipotoka pale, kwanza tukumbuke mwaka 1919 Versailles Peace Treaty inaitwa ile mkutano uliofanyikia kule Ufaransa, katika lile jimbo la Versailles. Wakawa wanafanya evaluation, wakawa wanafanya tathmini ni nani amesababisha hii vita ya kwanza ya dunia. Walipokuja kugundua, wakagundua Ujerumani ndo alihusika kusababisha hii vita ya kwanza ya dunia. Kwa walichokifanya, walimpa adhabu Ujerumani. Jambo la kwanza, kumnyang'anya makoloni, ambapo koloni mojawapo hata Tanzania, Tanganyika kipindi kile ilikuwa koloni la Mjerumani, akapunguziwa makoloni akapewa Mwingereza. Lakini jambo la pili, wakamtaka Ujerumani aweze kulipa gharama kubwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo amesababisha ile vita ya kwanza ya dunia na watu wamekufa, watu wengi. Lakini sio hivyo tu, kitu kingine wakampunguzia nguvu ya kijeshi Ujerumani. Na Ujerumani ilipunguziwa nguvu ya kijeshi, wakabaki kama wanajeshi 200,000 tu, ili asiwe na nguvu. Na jambo lingine, wakaigawa Ujerumani katika vipande vinne, alafu wakainstall puppet wao, wale wa nini, wale mabeberu, wakainstall, wakamweka pale puppet wao kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo ndipo hapo sasa Adolf Hitler kwanza alikuja na kikosi kile cha nini cha watu wake, akataka kupindua, akakamatwa, akawekwa ndani. Alipowekwa ndani, angalia hao wanatakiwa walipe pesa nyingi, na hizo pesa wanamlipa nani? Labda nikupe uelewa fulani hapa. Pesa hizo walikuwa wanamlipa Mwingereza, na Mwingereza hizo pesa alikuwa analipwa kwa nini? Kwa sababu vita ya kwanza ya dunia Marekani hakupigana. Marekani hakuingia kupigana kwenye ile vita ya kwanza ya dunia, ila yeye alikuwa ni supplier wa silaha kwa ajili ya wale watu wakiwa wanapigana kule. Kwa hiyo akawa anawakopesha kwa Marekani. Ndio maana unaona mpaka, by the way, mpaka leo hii Marekani ni super power, kwa sababu watu wengi waliingia kukungutana kwenye vita ya kwanza ya dunia, Marekani hakuingia, yeye alikuwa anazalisha ili awauzie. Kwa hiyo Mwingereza na washirika wake walikuwa wanakopa silaha nyingi kutoka wapi? Kutoka Marekani. Kwa hiyo sasa kile alichoamuliwa Ujerumani aweze kulipa kilikuwa au lilikuwa ni jambo ambalo analipa kitu ambacho Mwingereza anachukua ile pesa, ndio maana aliamuliwa alipe fidia. Anachukua ile pesa ya kulipwa ambayo inalipwa pale, anaipeleka wapi? Anaenda kulipa huko ambako ilikuwa ni Marekani.
Kwa hiyo Adolf Hitler akiwa sasa ndani gerezani ilibidi aandike kitabu. Akaandika kitabu, mimi nikiwa rais wa Ujerumani nitaifanyia Ujerumani 1, 2, 3, kwa sababu watu walikuwa wamechoshwa. Kufupisha story siwe ndefu sana, watu walikuwa wamechoshwa, ikabidi wamchague Adolf Hitler kuwa kama ni kiongozi wao. Na Adolf Hitler ndipo hapo alipoanza sasa kuanza kuifanyia mambo mengi sana Ujerumani. Kwa nini anaifanyia mambo mengi Ujerumani? Kwa sababu Adolf Hitler alikuwa na uzalendo. Adolf Hitler alikuwa ni mzalendo ndani ya Ujerumani. Ndio maana nikakwambia kwa bahati mbaya tunaangalia tu au tunapewa hii historia iliyoandikwa na maadui wa Adolf Hitler. Wasingeweza kuandika ile historia vizuri. Kwa tungepata historia ambayo Adolf Hitler mwenyewe amejielezea kwamba inakuwaje, ndio tungeweza kujua. Kwa ni kitu ambacho hicho hicho kiko the same kwetu, ambapo historia ya Magufuli ni watu wachache wanayoiandika. Ni sisi watu wachache tunaweza kuandika ushujaa wa mfalme wetu Magufuli, lakini watu wengi walikuwa wanaandika historia kwamba ni dikteta, anaminya demokrasia, huyu mtu hana huruma na watu wake, sijui nini nani. Lakini nafikiri kwenye msiba wake watu walielewa, walijua kwamba je, ni kweli alikuwa dikteta au ni vipi. Dikteta amwezi mkamlilia kwa kiasi kile. Kwa hiyo haya sasa ndiyo yanayoyafanya au ndiyo yanayofanya watu baadhi kwa huku Afrika mtu anaamua kuingia msituni. Tumesikia hapa Chad sasa hivi vurugu inayoendelea Chad. Rais wa Chad Idriss Déby ameuawa, Idriss Déby Itno ameuawa, na baada ya kuuawa ni waasi waliomuua wale wa FACT. Kwa nini wamemuua? Kwa sababu Idriss Déby Itno ni kibaraka, alikuwa kibaraka mtiifu kwa Ufaransa. Lakini leo hii tunaona viongozi wengine wanaenda kuomba misaada kwa wazungu. Nafikiri nyinyi wenyewe mnajua, siwezi kutaja hapa. Lakini unaona kabisa tunaenda, yani viongozi wetu wa Afrika wanatoka kwenda kuomba misaada kwa wazungu, wakati ukweli ni kwamba Afrika haijawahi kuhitaji msaada wowote kutoka kwa mzungu. Afrika ndio imekuwa ikiwalisha wazungu. Unielewe hivyo nikikwambia hivyo. Kumbuka vita ya pili ya dunia iliisha kwa Marekani kupiga bomu la nyuklia Hiroshima na Nagasaki. Lakini lile bomu limetengenezwa na madini ya uranium kutokea katika nchi ya Kongo walioyaiba kwenye nchi ya Kongo kupitia yule nani yule ya King Leopold wa pili, yule alikuwa Mbelgiji yule. Na kitu nachoweza kukuambia kama nilivyosema kwamba who cares about your history? Nani anayejali kuhusiana na historia yako wewe? Leo hii kila mtu anamchukia Adolf Hitler kwa kuua Wayahudi milioni 6. Wazungu wale aliowaua kule milioni 6. Lakini nani amewahi kuambiwa kuhusiana na King Leopold wa pili aliyeua Wakongomani milioni 19? Nani amewahi kuambiwa? Kwa sababu hakuna mtu anayejali kuhusiana na wewe mtu mweusi. Kwa tunapopata viongozi wazalendo ndio hawa wanaenda kuitwa madikteta. Na kwa haraka sana hao wazungu wanakuja wanawaua huko Afrika, wanakuja kupandikiza vibaraka wao. The same mambo yaliyotokea kwa Gaddafi, kwa sababu waligundua kuwa Gaddafi anaipenda Afrika. Na Gaddafi ndo alikuwa Mwarabu wa kwanza kuomba msamaha kwa ajili ya Waarabu wenzake kwa biashara ya utumwa iliyofanyika. Na walipogundua kuwa Gaddafi anaipenda Afrika, waliona no, huyu jambo la msingi tutafanyaje? Wacha twende tukamuue, tukamalize haraka. Ndilo jambo lililotokea hapa. Kwa hiyo sasa leo hii tunakaa tunaangalia Afrika haiwezi kuwa huru ikiwa mienendo ya viongozi wa Afrika hawawezi kujitegemea kama Magufuli alivyokuwa anataka watu tujitegemee. Na wazungu wanasema kwa gharama yoyote ile, by force by fire, mnatakiwa kuifanya Afrika isiwe na amani ya kudumu. Kwa sababu ikiwa na amani ya kudumu Ulaya tumekwisha. Kwa sababu ikiweza kujitegemea huku Marekani watu wameisha. Kwa nini? Kwa sababu wote wanaitegemea nini? Wanaitegemea Afrika ili waweze kusurvive, waweze kuishi. Kwa bahati mbaya, kama hauyajui haya mambo ndio utaendelea kunibishia. Mtu mmoja niliona kwenye comment hapo ameandika, oh, mnaongeaje wakati wazungu ndio wametuletea elimu? Huo ndugu yangu, samahani, sio kwamba ninataka nikuambie maneno mabaya, lakini ndivyo hivyo, kwa sababu mtu mpumbavu utamuhitaji sasa. Lakini huo ni upumbavu tena uliokithiri kabisa. Yani wewe umeshakuwa ni brainwashed. Kwa nini? Kwa sababu elimu waliotuletea, kumbuka mwaka 1885 King Leopold wa pili aliintroduce miseducation, ambayo ni elimu mbaya kwa ajili ya watu weusi, ambayo walisema ngoja tuwapelekee watu weusi elimu mbaya ili tuendelee kuwatawala.
Na elimu hii miseducation to Negroes people, ambayo ni elimu mbaya kwa watu weusi, iko hivi. Ni elimu ambayo tumefundishwa kuwaadmire Wayahudi, ni elimu ambayo tumefundishwa kuadmire Wagiriki, ni elimu ambayo tumefundishwa kuadmire Wazungu, lakini ni elimu ambayo tumefundishwa sisi wa Afrika kwamba sisi ni primitive. Tumefundishwa sisi tulitokana na nyani. Hakuna mtu ametokana na nyani hapa. Kama kungekuwa na mtu ametokana na nyani huku Afrika, basi tungekuwa tunaona manyani yanatoka polini, yanakuja yanabadilika, yanakuwa watu huku. No, tumeumbwa kutokana na Mungu na wanajua ukuu wa Mwafrika. Ndio maana wakasema ngoja tuwapelekee elimu mbaya kwanza ya kujikataa wao wenyewe. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari hivi vya kimataifa hivi vyombo vya habari vya kimataifa wanawekeza pesa nyingi sana, pesa nyingi mno kwa ajili ya kumkandamiza mtu mweusi. Wanawekeza pesa nyingi. Nilikuwa naangalia mfano kama BBC, shirika la habari la utangazaji la Uingereza BBC, Afrika kwa mwaka wanawekeza euro milioni 600, euro milioni 600 kuutangazia umma wa Afrika, na kwa wiki wanafikia watu karibia milioni 94 watu wa Afrika huko. Kwa nini? Kwa sababu wanawekeza huko. Kwa nini wanawekeza huko? Ni kwa sababu whoever controls waves controls your future. Mtu yeyote anayetawala mawimbi ndiye anayetawala wakati wako ujao. Kama haujui ulikotoka, haujui unakoenda, wala haujui ulipo. Kwa watu wengi tunakwama hapo katika hiyo, kwa sababu hatujui tulikotoka, hatujui tunakoenda. Ndio maana. Kwa hiyo sasa unaona hii ambayo nilikuwa na kuambia hapa, mpenzi mtazamaji wangu wa IBM Channel. Angalia hii ambayo sasa Magufuli kama Magufuli, unaona alivyokuwa anatangaziwa nje kuwa ni dikteta. Na kwa bahati mbaya hata kuna Watanzania wenzetu wanaokimbilia huko nje kwenda kutangaza sifa mbaya, waliokuwa wanakimbilia huko nje kwenda kuwaambia watu kwamba huko hakuna demokrasia. Demokrasia ya kweli ni uweze kujitegemea. Demokrasia ya kweli ni uweze kuwa na maendeleo yako we mwenyewe. Demokrasia ya kweli ni uhuru wa kweli ambao hauwezi ukaingiliwa katika kuamua au katika kufanya mambo yako we mwenyewe au katika maamuzi yako we mwenyewe. Juzi hapa tumeona rais wa Kongo ameenda amekutana, by the way, amekutana na rais wa Ufaransa Macron, na amemwomba msaada wa vitu fulani fulani. Lakini hebu let us go into reality. Katika uhalisia kweli Kongo itahitaji msaada wa mtu yeyote kweli? Kwa utajiri ambao Kongo inao, itahitaji msaada kutokea kwa nani? Yaani hebu twende tu hapo. Na wazungu wanajua kabisa kwamba Kongo hapo. Kwanza labda nikwambie, nikupe ufahamu wa kitu kimoja. Kongo tu hii ikiwa huru, Kongo tu yenyewe inatosha kabisa kulikomboa bara la Afrika. Kongo tu ikawa huru ikaanza kujiamulia mambo yake yenyewe, inatosha kabisa kulikomboa bara la Afrika, kwa sababu ndani ya Kongo kuna madini aina zaidi ya 21,000. Yaani ndani ya Kongo. Na je, tunahitaji msaada kweli wa mtu yeyote? Ndipo hapo sasa unaposikiaga huko Afrika vurugu haziishi. Kwa nini vurugu haziishi? Kwa sababu wanapotokea wazalendo wanaanza kuanza kufikiria kwamba hivi ni ukweli kwamba sisi Afrika tunahitaji msaada wa mtu yeyote. Wanaamua hapana, hii bwana, wacha sisi tuingie msituni. Kwa tunaweza tukawa tunalaumu pia vikosi vya nini hivi kwamba vinatumika, ndio vinatumika ndio na hao wazungu, lakini kuna watu wengine wanaingia wakiwa na ile na ule uzalendo halisi ndani yao. Angalia Kongo haitulii. Akitokea mzalendo ndani ya Kongo anauawa haraka sana. Kumbuka Patrice Emery Lumumba alipotokea ndani ya Kongo walimuua haraka sana. Akaja kibaraka wa wazungu, kibaraka mtiifu kwa wazungu. Ambaye kibaraka mtiifu kwa wazungu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mobutu. Lakini baada ya Mobutu akaja nani kupindua hiyo Kongo? Aliyekuja kupindua hiyo Kongo alikuwa ni mzee Laurent Desire Kabila, mzalendo wa kweli ndani ya Kongo. Walimtafuta kwa sumu wakamkosa, ikabidi wamchape risasi. Ndivyo hivyo. Akaja Joseph Kabila, hakuwa yeye na mahusiano mazuri sana na hawa wa nini hawa watu hawa mabeberu hawa. Lakini ndivyo hivyo. Sasa angalia leo hii nchi nyingi za Afrika, niweze tu kusema hivyo, nchi nyingi za Afrika hazina viongozi. Nchi nyingi za Afrika zina puppet wa wazungu.
Wao ndio watakaoamua kule Ulaya, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema no, lazima tujiamulie sisi wenyewe. Magufuli alikuwa anasema hamna ndugu zenu kule Ulaya, ndugu zenu ni sisi ambao mnatakiwa mtusikilize, sisi ndio tutakaoweza kuwatoa kwenye huo utumwa. Kwa hiyo mimi ninapokuwa naongea hapa kimsingi huwa naumia. Kwa nini ninaumia? Kwa sababu Afrika tunajikuta tumekwama. Na kukwama kwenyewe tumekwamia kwenye tatizo hili hapa. Na tatizo lenyewe ndio hili ambalo naloliongea hapa. Kwamba wengi wa viongozi wa Afrika ni puppet wa wazungu. Afrika haina maamuzi yake yenyewe. Afrika haiwezi kujiamulia mambo yake yenyewe. Lazima iende ikaamuliwe kule nje. Wakati ukweli wazungu wanaujua, lakini ndio maana wakatuletea system mbaya ya elimu mbaya. You are so poor. You are so poor kivipi? Una kila kitu na madini ya kila aina. You are so poor kivipi? Nikuelezee madini ya coltan ambayo yako hapo asilimia kama 89 madini ya coltan yanapatikana Afrika. Na hasa hasa katika nchi ya Kongo. Madini ya coltan, bila madini ya coltan usingekuwa na TV, bila madini ya coltan usingekuwa na kompyuta, bila madini ya coltan usingekuwa na smartphone, bila madini ya coltan usingekuwa na smartphone, bila madini ya coltan hizi jet, hizi ndege zinazopita juu juu kwa angani zisingekuwepo, kwa sababu injini za jet zinategemea madini ya coltan. How comes utaniambia sisi tunawahitaji watu wa Ulaya wakati sisi ndio tunamiliki hayo madini? Asilimia 89 ya madini ya coltan yanatokea Afrika. No, ni kwa sababu tumekuwa programmed hapa akilini, tumefungwa akili zetu vibaya mno na hawa watu ambao ni mabeberu. Ndio maana leo hii tunakuja hapo kuja kuambiwa, watu wanatuambia kwamba you are so poor. Nani poor? Nani ni masikini? Mtu gani ni masikini? Mpaka watu waambie we are so poor. Yaani mtu gani ambaye ni masikini huku kwetu? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kama Afrika hatutaweza kujitambua, kama Afrika hatutaweza kuanzisha mifumo yetu ya uongozi, tukiachana na huu ujinga unaoitwa demokrasia, hatutaweza kutoka hapo. Ni hivyo tu, hatutaweza kutoka hapo. Mzee Mugabe aliwahi kusema hivi, ikiwa Adolf Hitler alikuwa anawatetea watu wake, anapigania masilahi ya watu wake na mkamuita dikteta, basi mimi ni dikteta zaidi mara 10 ya Adolf Hitler. Ikiwa uhuru wa kupigania, yani ikiwa kupigania watu wako ndio huo unaitwa udikteta, yeye mzee Mugabe alisema basi mimi ni dikteta mara 10 ya Adolf Hitler. Ndio maana nikasema kwamba ni kwa sababu story imeandika upande mmoja tu wa historia tunaijua. Lakini hatujui upande wa pili. Hatujawahi kusikiliza historia ya Adolf Hitler, yeye ameandika kitu gani? Ndio maana mpaka waseme hivyo. Ukiangalia sasa, Magufuli alikuwa anaandikiwa kwamba yeye ni dikteta kwa sababu alikuwa na nia ya dhati ya kutaka kuikomboa Afrika ili Afrika iweze kuwa huru, ijiendeshe yenyewe na iendeshe mambo yake yenyewe. Kumbukeni ndugu zanguni, hasa vijana wenzangu mnaotaka kukimbilia kwenda Ulaya na Marekani. Yaani mnachokiona kwenye vyombo vya habari ni tofauti kabisa na uhalisia ulioko kule. Watu walioko kule Marekani na Ulaya ndio wanaweza wakawaambia. Leo hii mtu asema mimi naona kule ndio kuna maisha mazuri. Sio kweli, hakuna maisha mazuri. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja alinipigia juzi, yuko Marekani. Alikuwa ananiambia kuwa anafanya kazi kubwa sana kule Marekani, na katika kufanya hiyo kazi kubwa analipwa pesa nyingi, lakini zile pesa zinakuja zinachukuliwa kwa mkono wa kushoto. Na wale wazungu wanajua kwamba Waafrika mpe gari, mpe pesa, basi ye maisha amerelax tayari. Kwa wanawachukua huku ndugu zetu, wanawapeleka kule Marekani. Lakini angalia huyu bwana ananiambia napata pesa nyingi, ila sasa siwezi hata kuwa na nini, siwezi kuwa hata na kitu chochote. Kwa nini hawezi kuwa na kitu chochote? Kwa sababu wanachukua nguvu huku Afrika wanapeleka kule. Na alikuwa ananiambia mfano kwa mtu mweusi, hata mwanamke kule yaani mke ndo amepewa, mwanamke ndo amepewa haki wa kwanza. Amini, mtoto ndo amepewa haki wa kwanza, anakuja mwanamke, anakuja mbwa ndio mwanaume. Angalia watu walivyoharibikiwa huko nje, ambako ndio mnatamani kwenda, lakini paradiso ni huko Afrika. Afrika unaweza ukanunua gari yako basi hivyo na mambo yakaendelea vizuri, lakini kule unaambiwa kodi unayolipa kwanza kwenye gari yenyewe ni matatizo makubwa.
Haya, njoo kodi na vitu vingi, bills mbalimbali, yani unapata pesa huku lakini zinakuja zinatokea upande huu mwingine. Ndio maana Gaddafi alisema tunatakiwa tuijenge Afrika, tuunite Afrika iwe moja, ili vijana wetu wasitoke hapa kwenda kuomba kazi kule nje na kwenda kunyanyaswa kule nje. Dada zetu wanaenda mfano huku nini huku maeneo ya Waarabu huko Omani, huko Saudi Arabia, unaona mateso wanayoyapata, ila hawaongei tu. Lakini hata kuna video unaona zimerekodiwa watu wanavyoteseka, watu wanachukuliwa yani vibaya mno. Niliona picha fulani, dada mmoja hivi sijui amekosea nini, huyo Mwarabu anampiga na huyo dada yuko uchi, yani anapigwa akiwa yuko uchi, amepigwa mpaka huu mgongo umechanwa chanwa, na huyo dada kwa yale maumivu amebaki tu, hana cha kuongea tena. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanatoka hapa kwenda kutafuta ajira wapi? Kutafuta ajira nje, kwa sababu viongozi wetu wa Afrika wametusaliti. Viongozi wetu wa Afrika wamesaliti ukuu wa Mwafrika. Viongozi wetu wa Afrika wamesaliti uwezo wa kwetu sisi kuweza kufikiria na rasilimali Mungu alizotupa. Mungu alipotuweka Afrika hakukosea. Alijua kuwa tunahitaji hizi rasilimali tuweze kuzitumia ziweze kutufaidisha sisi na vizazi vyetu na watoto wetu. Hakukosea. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia leo, nimalizie labda kwa kusema hivi. Unaweza ukaangalia leo hii nchi inayoongoza kwa kuwa na dhahabu duniani ni Ufaransa. Na Ufaransa haina mgodi hata huu mmoja. Na nchi inayoongoza kwa kuwa na migodi mingi Afrika ni nchi ya Mali. Lakini Mali hawana shehena ya dhahabu hata tani moja. Unaweza ukaona haya mambo sasa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata ukienda hapo Mali kuna vurugu nyingi sana. Na hizo vurugu sio zinasababishwa na watu gani? No, zinasababishwa na wazungu kwa kupitia viongozi ambao ni puppet wa wazungu. Ndio maana kuna vurugu, kwa sababu mkipigana wao ndo wanakuja wanachukua wanaondoka. Mkipigana wao wanakuja wanachukua wanaondoka. Juzi juzi hapa mmesikia haki za binadamu, sijui Amnesty. Na wanasema oh, sasa inabidi Tanzania kupitia hiyo tume ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameiunda ya COVID-19, inabidi sasa watumie hiyo tume kuagiza chanjo. Wameleta haki za binadamu huku. Lakini haki za binadamu ziko namna gani? Sisi huku tuna haki zetu. Sisi huku tuna vitu vyetu. Ndio maana Afrika sasa tunakwama kwenye utumwa mzito wa mzungu. Otherwise mimi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante kwa kuendelea kutufuatilia na asante kwa sababu umesubscribe, umelike, lakini pia unaweza kushare pia ili hii elimu iweze kwenda mbali zaidi. So, tutaendelea kutoa elimu zaidi na zaidi hapa katika Ukuu wa Mwafrika. Lakini kwa ambaye utajisikia kutusupport au kutushika mkono kwa mchango wako, basi kuna namba iko hapo chini ya runinga yako, unaweza ukatusapoti kwa namba hiyo hapo ambayo ni namba ya Airtel Money popote ulipo, ili hizi juhudi ziendelee kwenda zaidi, ili tuweze kujikomboa watu weusi. Hakuna mtu anaweza kuja kutukomboa, hatuna mkombozi kutoka nje ya Afrika. Wale watu sio kwamba wanawapenda, no, wanapenda vitu mlivyo navyo. Kwa hiyo tutaweza kufanyaje? Tutaweza kujikomboa kwanza kifikra, alafu then tuweze kukomboa hata mali zetu, kukomboa Mama Afrika, tuweze kumsimamisha Mama Afrika. Ninakushukuru sana na asante. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Amina.